Residents living in Kiwanja, Atan, Gambela, Artillery, Chumviere and Kisima villages in the borderline of Meru and Isiolo counties have decried harassment by KDF officers over a protracted land row that has continued to worsen the relationship between the military and civilians in the region over the last decade. The residents, who said they are living in constant fear, are now planning to hold demonstrations to urge the president to intervene in the matter and have the military relocated to alternative land away from people's farms and the town of Isiolo, as directed by a court ruling in July 2022. The ruling gave locals a huge sigh of relief, but it is yet to be implemented.
Mwelekeo ya kutoa wanajeshi hapa wapeleke mahali tuwapea ardhi ingine kule kwa milima ile uko sharp. Sawa sawa. Waende akaa huko wapakane na ile game reserve iko pale, wachunge wanyama wetu wasiwindwe na wafunge wezi wasipite kuiba ng'ombe ya watu wa Meru.
Juzi wamekuja usiku, nyumba ya wiki jana ikafunjwa na bado wamebeba. Hawa ni wezi. Hiyo sio jeshi. Hiyo jeshi tunataka kujua kwamba ni wanajeshi au ni wezi, kwa sababu wanakuja usiku, wanaharibu mali ya wananchi, wanabeba, wanaenda naye.
Tumekuwa tunatishwa kila wakati. Sisi kama wamama hata usiku hatulali. Tunaamshwa na watoto wetu, tunafurushwa usiku, tunaambiwa tutoke mahali tunakaa. Hata wamama wengine wametoka mimba kwa sababu ya kufukuzwa usiku.
All right, we'll take another short break, but don't go away, because when we are back, we'll have Kevin Nyakundi with the business news.